Tatizo gani nilionalo mimi?
Mm.
Yaani meno yanalegea yanatoka menyewe, yanalegea yanatoka.
Okay.
Kwa hiyo sikumwambia nini kinachoendelea kwamba oh, imetokea hivi, imefanya hivi, nikamwambia tu hivyo.
Yeah. Mm.
Akaniachamisha, akapima vipimo vyake, akapima, akaniambia mbona sio ni tatizo.
Uko sawa.
Akapima misuli, labda misuli imelegea, labda kuna kitu labda kimesababisha kwenye mizizi kuna wadudu humu chini wanatafuna, hamna.
Yeah. Mm. Okay.
Nikamuuliza sasa ni nini tatizo?
Mm.
Akasema sasa inabidi ufanye tu taratibu uweke mengine.
Okay.
Niweke mengine? Anasema eh.
Mm.
Sasa mimi hiyo hela nitaitoa wapi ya kuweka mengine?
Okay. Mm.
Akanipiga hesabu ambayo nikasema basi Mungu mwenyewe anajua.
Mm. Okay.
Nikaviacha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikamuuliza yani kwa meno yake yeye faida, aliniambia 800,000.
800,000.
800,000.
Kipindi hiko mwaka gani huo?
Ilikuwa 2005.
2005. Ina maana kama sasa hivi thamani itakuwa imeongezeka.
Unaona? Sasa sijui aliniambia sijui kuna aina ngapi za meno, sikujua sijui ni ngapi.
Okay. Okay.
Kuna ya kawaida, kuna ya kati, sijui kuna mengi. Kwa hiyo kuna aina kama tatu sijui. Yeye aliniambia tu yale ya kawaida kulingana na wewe jinsi ilivyo ni hayo.
Ah. Mm. Okay.
Akasema dokta, basi mimi naenda. Huo uwezo sina.
Mm.
Siwezi kabisa. Nikatoka, dokta akapima hakuna ugonjwa.
Okay.
Ikabidi nimwambie mchungaji, naomba sasa unisaidie.
Mm. Okay.
Akaniambia, Ezekiel, inabidi sasa twende mlimani
Okay.
tukafunge tumuombe Mungu. Hii vita ni kubwa.
Okay.
Nikamwambia twende baba.
Mm.
Ndio mara yangu ya kwanza kwenda kufunga mlimani siku tatu.
Okay.
Tulikuwa tumezoea tu asubuhi na jioni.
Mm.
Mwezi Ramadhani umefungua asubuhi saa ngapi unaendelea.
Mm.
Lakini nilikuwa nawaza kabisa kwamba mtu akifunga siku tatu kavu lazima afe.
Mm.
No, lazima afe.
Eh, eh. Ehe.
Huwezi ukafunga siku tatu kavu bila kula.
Usile.
Usile, wewe umekuwa nani?
Eh.
Ninyi mnadanganywa tu. Hao watu wao wanakula usiku. Alafu
Ulivyokuwa Muislamu.
wanawaambia tu kwamba tumefunga siku tatu. Yaani kwa siamini hivyo vitu.
Okay.
Akaniambia Ezekiel, inabidi twende sasa mlimani kafunge.
Okay.
Nikamuuliza baba, siku tatu? Anasema siku tatu bila kula.
Mm.
Tunaanza lini? Nikamwambia tunaanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndio tunakula. Sema nitaweza?
Okay. Mm.
Nikamwambia mwanangu utaweza tu.
Mhm.
Tukaondoka tukaenda mlimani polini, kuna mlima huwa tunaenda.
Mm. Okay.
Unaona? Fika huko mlimani kweli siku ya kwanza kaza kufika jioni.
Mm.
Tukajikuta bahati nzuri tuko wako wachungaji watatu na mimi nikiwepo.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo kile ikifika jioni wananiombea.
Mm. Okay.
Unaona? Kile ikifika jioni wananiombea pamoja wale wachungaji.
Mm. Okay.
Unaona? Siku ya kwanza ikapita.
Mhm.
Nikasema hii sio tunafunga tu kawaida.
Eh.
Imeenda usiku ukapita. Ifika usiku njaa kali sana.
Mm.
Kuamkia asubuhi ikaingia siku ya pili.
Mm. Mhm.
Wakaniona nimelegea sana.
Mm.
Wakanifanyia maombi, wakanimwagia kichwa nani maji kichwani, nikawa nimepata kama vile uwehuweni fulani.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kaambia mwanangu jikaze.
Okay.
Vita ulionayo sio ya mchezo.
Yaweze kakuondoa.
Kazana kabisa.
Okay.
Yaani tunaweza tukakupoteza hivi hivi.
Okay.
Kaambia sawa baba.
Mm.
Kaendelea siku ya pili.
Mhm. Mm.
Ikaingia siku ya tatu. Kila siku anifanyia maombi jioni. Kila siku anifanyia maombi jioni.
Mm. Mm.
Imefika Ijumaa, kaendesha hivyo.
Mm.
Tunaenda sasa kuiacha Ijumaa tuingie saa 6 usiku Jumamosi.
Yeah.
Saa 6 usiku ndio wakawa wamekoroga uji, tukafungua pale, nikawa nimeweza na mimi.
Mm. Mm.
Ndio nikaanza kusema hivi kumbe watu huwa hawafi.
Okay.
Siku tatu kavu na mimi nimeweza kuishi nani kufunga.
Mm.
Kumbe ndio wao wanafunga hivi.
Okay.
Nikawa nimefaulu kwa hilo.
Okay.
Sasa tulipotoka kwenye maombi Jumamosi ile tukarudi nyumbani sasa.
Mm.
Nikaa kama vile nimepata unafuu fulani, unafuu fulani wa ile hali ya meno kutoka tena.
Yeah. Mhm. Okay.
Ikaa kama vile imekata.
Mhm.
Unaona? Imekata. Sasa inakuwa ngumu mtu kumweleza kwamba imekuwaje. Nasema, mbona umekuwa hivi?
Mm.
Wewe si umekuwa mzee sasa meno yameisha.
Yeah, yako wapi?
Unakata tu unasema jamani, ni maajali tu ya pikipiki haya.
Sababu ni vigumu kwanza mtu kumuelezea, oh, moja mbili kaenda ikarudi. Kwa hiyo tu anakuuliza, ni maajali tu haya yameisha basi. Yani hizi pikipiki zetu hizi, yani hatari sana. Pole sana. Basi inaisha.
Okay.
Lakini siri inabaki kwako.
Unajua nini?
Unajua wewe ni nini.
Na mimi kwa sababu tuko tunaongea hivi, kwa mfano mimi nikiongea, si unaona nafumbua mdomo. Kuna meno wewe unayaona. Umeelewa? Lakini kwa mfano nikiangalia, kwa mfano kama wewe, labda mtu wa kamera eti mtu wa kamera, yani wewe huko labda unaweza usione, lakini mimi nikikuangalia hivi, naona nusu meno ya huku ndo yapo, lakini nusu ya katikati hapa kuja huku naona jino moja ambao ni la juu.
Ndio. Ndio, ndio. La juu tu hapa.
Kwa hiyo huku chini na huku juu mengine yametoka yote.
Yaani chini na juu hayapo.
Okay.
Hicho baki liko tu hapa jino moja basi. Kuja hapa tena hamna, kuja mbele hamna. Kwa hiyo upande wa huku ndio yamebaki meno.
Okay.
Na ndio natumia kulia na nini huku. Ndio yamebaki hayo.
Kwa hiyo unatumia upande mmoja.
Upande mmoja. Baada ya kutoka kwenye maombi yale ya siku tatu.
Na hayakuendelea kutoka tena.
Hayakuendelea tena kutoka.
Okay.
Unaona? Hayakuendelea kutoka.
Sawa.
Unaona?
Ehe. Kwa hiyo sawa, tuendelee na kwa sababu pia kuna watu wanatazama hapa pia, unatamani pia mengine.
Ni kweli, maana sasa inafikia kipindi unapojiangalia kwenye kioo sura yako ilivyokuwa na sasa hivi ilivyo, unaonekana kama vile katuni fulani. Sasa inaniwia ugumu sana hata kuongea kwa kujiachia au kucheka.
Au kucheka mbele za watu wengi, zile vicheko vikubwa vile, kwa step.
Kwa hiyo inabidi tu unacheka huku umefumba, umefumba mdomo.
Kwa step fulani.
Unaona? Kwa hiyo unabaki tu unaumia mwenyewe moyo ndani.
Okay.
Kwa hiyo inakupa, yani inakutolea uhuru wa kuwa hata kwa wenzio kuongea. Lakini sasa kwa sababu utasemaje? Unaona?
Sawa. Na unazungumzia meno bandia, tunazungumzia meno bandia hapo ambayo watu wengi ambao hawana meno. Yaani hata wewe ikitokea sijui umepata ajali nini, meno limetoka kwa yako bandia ambayo watu waga wanayaweka, na yako ya kila aina, yawe magego, yawe ya kawaida, yote yapo. Sasa gharama labda unayajua labda gharama zake?
Toka anieleze yule dokta kipindi kile, kwa kweli nilikata tamaa hata ya kufuatilia meno.
Okay.
Maana niliona sasa ni iko juu ya uwezo wangu, hata kama nikifuatilia sina uwezo huo.
Okay.
Sina uwezo wa kusema nitaenda kununua, hapana. Kwa hiyo nishaacha tu hivyo hivyo sasa.
Sawa. Basi nafikiri utayapata hapa kupitia kwa watazamaji hapa, kwa sababu kuna wengine madaktari au wengine utakuta wamespecialize kwenye hiyo, lakini wanaweza siwepo pia, lakini unaweza ukawa wewe pia uko hapo. Kitu kama hiko ni kizuri, kiko ndani ya uwezo wako, alafu miongoni mwa vitu ambavyo vinamfurahisha sana Mungu ni kujali sana watu wake, wale watu ambao wanafanya kazi zake na niseme nini yani, labda kwa kipindi hiki ambacho tumenani hapa, kabla tujaendelea, labda utaje tena mawasiliano yako kwa sasa hivi hapa, ili mtu aweze kuwa nayo kabisa na kupigia. Najua wengi watakupigia, kwa watahitaji kuongea mambo mengi hivyo nini, na mawasiliano yako.
Ndio, ndio. Mawasiliano yangu sasa katika upande wa Voda ninatumia 0766 47 51 28.
Okay.
Hiyo ni Voda. Tarudia tena 0766 41 51 47 51 28. Hiyo ndio namba yangu ya Voda.
Iko WhatsApp?
Iko WhatsApp.
Okay.
Iko WhatsApp.
Sawa.
Kwa hiyo Airtel nayo lakini sijaiunganisha WhatsApp.
Sawa. Itaje tu pia, labda kuna siku unaweza ukapigiwa kwenye Voda ikawa upatikane, labda umeenda mazingira network nini.
Sawa sawa. Labda na yenyewe sasa niitaje ili waweze kuiona.
Okay, sawa. Itaje tu.
Labda nitairusha baadaye ili ni nani sijaikariri vizuri.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Unaona. Ila iliyoko kichwani ni hiyo hewani inatumika.
Sawa, tuendelee. Baada ya kurudi pale ametoka kwenye maombi na meno yamekata.
Meno yakawa yamekata.
Ehe.
Unaona?
Aha.
Yakawa yamekata meno. Kwa hiyo nikaendelea sasa kuwa mtu wa jinsi hiyo.
Okay.
Ndio. Sasa nipokomea hapo, nirudi tu upande ule wa pili kwamba kumbuka, baada ya kuokolewa yule mke wangu akawa ameniacha kwa sababu nimekuwa kafiri.
Okay. Okay.
Unaona? Akawa ameenda kuolewa na mimi nikabaki na ulokole, sina mke.
Okay. Okay.
Unaona? Kaenda kuolewa.
Akaanza maisha.
Okay.
Lakini katika hali ya kuanza maisha, kumbuka hivi vyote vilikuwa vinatokea, vinaenda mpaka mwaka, vinaenda hadi mwaka, yani vita ilikuwa haikomi.
Okay.
Ilikuwa sio mara moja. Unaona? Ilikuwa inaenda inapanda. Hasa alipoolewa, tangu alipoolewa mwaka wake uliofuata pale, ilikuwa kama mwezi wa pili wa tatu, yule mama akawa ana ujauzito ni kama wa miezi 6 7.
Okay.
Kule kule alikokuwa ameolewa. Sasa yule mtoto tumboni akakata kabisa kupata sijui yale mapigo ya moyo yakawa yamekata tumboni.
Haonyeshi kama yuko hai fulani.
Kama yuko hai.
Okay.
Unaona? Sasa ikalazimu kwamba watoke, aliolewa Katoro. Watoke Katoro kuja Geita hospitali.
Okay.
Kufika pale hospitali wakaingia wakapima, ikaonekana kwamba kiumbe kilichoko kule ndani kimeharibika.
Okay.
Haribika, ikabidi sasa njia ya kawaida kuitoa haiwezekani. Wakafanya operation.
Okay.
Wakakitoa kile kiumbe, wakawa wamemaliza, wakamshona. Unaona? Walipomshona akarudi sasa hapa kwao Bukoli.
Okay.
Wakati amerudi akanitumia taarifa kwamba njoo sasa nije nikupe watu wanao. Unaona? Mimi sasa huo uwezo haupo tena wa kuendelea kukaa na wewe.
Okay.
Nikamwambia hivi, mimi kuja kule, nikija kule mimi naweza nikafa.
Okay.
Vita iliyomo mle ndani ni nzito sana. Naweza nikafa. Labda tu nifanye hivi, nitakuja usiku.
Okay.
Nije usiku, malize nirudi. Kaambia sawa, jitahidi tu vyovyote vile ili mradi ufike. Kweli nikachukua baskeli jioni jioni, ikaanza safari. Nikafika saa 1:30 hivi. Nikaenda pale kwao usiku usiku, giza giza, unaenda unajificha ficha.
Okay.
Unaona? Kafika nikamkuta kweli hali yake sio nzuri, anauma sana.
Okay.
Unaona? Kaniambia basi mimi watoto hawa hapa, kama unaweza nitawapeleka kwa bibi yao hapo ili wakae hapa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia labda nilichojichanganya, nikamwambia labda nikuombee. Ai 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 ai. Kaniambia kafiri mkubwa wewe, tena toka hapa. Wewe mimi nimekuita kwa ajili jingine, wewe unakuja kwa mambo mengine. Toka kabisa hapa.
Okay.
Ai ai. Nikasema basi nisamee tu, nilikuwa toka kabisa hapa. Ah! Kwa hiyo mazungumzo yakawa yameishia hapo, nikafukuzwa. Nikawa nimetoka, nikarudi usiku huo huo tena nikokuwa nakaa.
Okay. Okay.
Sasa maumivu yakaendelea kumbana yule mama, akarudi tena hospitali Geita kwenda kuangalia, naona akakuta nyuzi hazijashika vizuri.
Okay.
Naona zimewekwa na usafi, ikabidi na wafanyie usafi. Naona wafanyie usafi pale.
Okay.
Akarudi tena, lakini maumivu yalimpelekea kuwa makali sana mpaka akapoteza maisha.
Okay. Okay.
Naona akawa amefariki.
Yeah.
Yule mama akawa amefariki, apewa taarifa, wakaleta, wakawa wamezika. Lakini mimi sikwenda kwenye msiba kulingana na mazingira jinsi yalivyo.
Okay.
Maana moto ulikuwa bado unawaka. Unaona?
Mm.
Kawa amekaa amefariki, watoto wakabaki sasa kwa bibi.
Okay.
Unaona?
Ambaye ni mama yako.
Ambaye sasa ni mama yangu sasa. Sababu sikuwa na jinsi nitawaweka wapi.
Ulienda kuonana na mama?
Hapana. Hapana. Toka alikuja vita yote hiyo nilikuwa sijawahi kwenda kuonana. Kwa hiyo yeye alikuwa anapiga kwenye ulimwengu na mimi nimekaa kimya, nilikuwa sijawahi kwenda kabisa.
Aha.
Mchungaji aliniambia usiende sasa hivi.
Okay.
Acha kabisa kwanza. No. Kwa hiyo yule mama akawa amefariki, nake na watoto, nikabaki hivyo.
Yeah. Okay.
Unaona? Nimekaa basi pale, nimekaa. Ikafika kipindi sasa mchungaji wangu akaniambia Ezekiel, vita ulionayo ni kubwa sana. Unaweza ukakuta yakakupata makubwa unapokuwa uko peke yako.
Okay.
Hasa jitahidi upate mwanamke uoe.
Okay.
Unaona? Nioe, nikamwambia baba, mimi sina hata hela, sijui mahali. Ndugu wenyewe ndio hivyo, hakuna hata pa kushika. Siwezi hiyo kitu.
Okay.
Akasema inabidi sasa uoe. Wewe pambana tu, muombe Mungu atakujalia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo namshukuru yule baba, alikuwa ananifundisha imani fulani. Imani fulani ya kumtegemea Mungu.
Okay.
Sio ya kutegemea wanadamu.
Okay.
Unaona? Na kutaka kabisa kusema kwamba hivi tutakuchangia au utafanya a. Akasema muombe tu Mungu atakusimamia.
Okay.
Unaona? Nikamwambia basi baba, naomba sasa unipe muda na mimi nimuombe sasa Mungu unavyosema ili nipate mke nitakaye kuwa naye.
Okay.
Kweli kakaa pale, baadaye nikapata binti nikapeleka Taarifa, baba, nimepata binti huyu, akaitwa na akakubali. Process ya mahali, hela hamna.
Okay.
Ndugu wa kukupa mahali hamna.
Okay.
Pa kushika hamna. Sasa unafanya nini? Siku moja tumekaa pale na mchungaji. Mchungaji akanielezea habari ya maisha ya kiroho jinsi yalivyo. Nikamwambia mchungaji, nitapata wapi hela sasa ya mahali? Tayari huyu binti tumeshampa taarifa kwamba naenda kumuoa. Nitafanyaje sasa?
Okay.
Mchungaji akaniambia Mungu yupo atakufanikisha. Tulia tu mwanangu.
Okay.
Wakati tunaongea hivyo, akaja bwana mmoja kutoka mgodini, kwa mgodi wa wazungu le Bulyanhulu, alikuwa anafanya kazi humo. Naona ni marehemu sasa hivi, alikuwa anaitwa Goodluck, ni marehemu. Akaja na kuja moja kwa moja mpaka kwa mchungaji. Kwa tumekaa pale. Akaniambia baba, kule kwenye nafasi yetu kuna nafasi kama mbili zimetoka.
Okay.
Na sasa hivi inahitajika majina nipeleke kesho waanze kazi.
Okay.
Unaona? Kumbuka hapo tumeweza kuongeza na baba kwamba Mungu atakupigania. Utazipata nini? Hela za mahali.
Okay.
Mchungaji akasema basi andika jina la kwanza nani? Ezekiel. Halafu la pili utafute umwandike Enoka. Wote tulikuwa tunashughulika masuala ya kanisani pale, kama kupiga vyombo na nini, vinanda, gita. Unaona?
Okay.
Akachukua majina na la kwangu likiwemo akapeleka.
Okay.
Kesho yake tukaenda. Unaona? Tumeenda kesho yake pale, tukaenda tukaandikwa majina vizuri, yakawekwa kwenye system kwamba kesho tuanze kazi.
Okay.
Nikasema sasa hapa huenda nikaa nimepata mahali.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kumbuka vita imeshatangazwa. Na mle ndani ya mgodi kulikuwepo baba mdogo anaitwa Yusufu.
Okay.
Unaona? Alikuwepo baba mdogo anaitwa Yusufu, alikuwa na kitengo mle, alikuwa ni manager fulani mle.
Okay.
Ni bosi fulani. Anafanya kazi humo. Taarifa anazo na yeye ananitafuta.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Hata siku nimeenda pale kwenye ile nani pale wanasema security pale kwenye ukaguzi. Kwa sababu alikuwa anapita pia anaingiza watu, anafanya nini, anafanya nini. Unaona? Akapata taarifa kwamba kuna kijana mmoja kaja hapa.
Okay.
Unaona? Sababu taarifa zimeshasambaa. Akasema jina lake linaitwa nani? Jina lake linaitwa Ezekiel Yusufu. Atakuwa ni Hasani Yusufu.
Okay.
Atakuwa ni huyu unayemtafuta. Huko tumeambiwa kesho tunaanza kazi. Kesho yake yule mzee amefika saa 10 usiku neti, kafika pale akakaa getini. Akasema nimsubiri.
Okay.
Na kweli mimi sijui hili wala lile. Nafika pale getini, napiga tu hivi kona, kumbe amejibanza. Naingia tu hivi, huyu hapa na yeye. Kanishika mkono, njoo hapa. Kasema Yaani sasa ninatetemeka, nasema kuna nini tena kimetokea?
Okay.
Akaambia twende ofisini. Nikaenda mpaka ofisini kwake mle. Kaambia kaa hapa. Kaambia Hassan, wewe ni wa kutufanyia hivi wewe?
Okay.
Tukueleze nini ambacho usichokijua wewe?
Okay.
Wazazi wako wote wamekulea katika msingi ya Kiislamu. Leo unafanya nini hivi? Kasema baba, ninajua tu hizi ni mbinu za Kikristo. Leo humu kuna Wakristo wanachukua watu wanawadanganya ili wawape kazi.
Okay.
Kwa na wewe wamekudanganya ndio maana wamekuongeza huko. Wamekupa kazi.
Okay.
Sasa na hili nalipeleka kwenye vikao.
Okay.
Nalipeleka kwenye vikao na wewe ufanyi kazi tena huko. Na nitakuchukua na kurudisha nyumbani. Watu wanakutafuta sana, kumbe wamejificha huko. Nikawaza sasa hii njia mahali yangu natafuta nitaipataje?
Okay.
Nikamwambia baba, naomba unisamehe. Niambie nani aliyekushawishi? Nikamwambia hakuna mtu aliyenishawishi. Ni mimi na Mungu tu basi.
Okay.
Hapana, kuna kitu wewe ambacho umeshawishiwa wewe.
Yeah.
Kama sio mali ni mke. Ulishindwa kusema. Ulishindwa kusema tukakupa, kama ni mtaji tukakupa. Ulishindwa kusema kama tukakupa kazi. Leo mpaka unaamua kuingia kwenye dimbwi la kikafiri namna hii. Nimetulia nikasema hapa nikae kimya.
Okay.
Nikisema ni subutu tu kufanya jambo, naweza likatokea nyingine. Nilikuwa mpole kimya. Nikaambiwa na hii kazi hufanyi.
Okay.
Natoka hapa tunaenda paka kwa bosi wako. Naenda kufuzikia kazi.
Okay.
Nikamwambia baba, jana tulipewa nguo yale majezi.
Okay.
Hasa unaposema nisiende kule, Bora hata unipe nafasi niende nikayapeleke nikarudishe.
Okay.
Kasema sawa, kesho kutwa usiwe na kazi hapa.
Okay.
Tukatoka na yeye mpaka pale mpaka kwenye kitengo changu cha yule bwana.
Yeah.
Akafika kaniacha kule, yeye akaingia ofisini.
Okay.
Kweli akaenda kuongea na yule bosi.
Mhm.
Unaona? Akaongea na yule bosi kunifukuzisha kabisa kazi.
Ehe.
Lakini katika hali hiyo ya kunifukuzisha kazi akaniambia hivi, nimempa kesho kutwa arudishe vitu vyote.
Mhm.
Ile kesho kutwa ilipokuwa inafika, kumbe ule mgodi ulikuwa una system fulani kwamba toka muda fulani walikuwa wanahesabu masaa ya usalama kwamba ikifikia masaa mangapi, ikifikia masaa mangapi, unaona, ikifikia masaa mangapi wana bonus fulani wanaitoa.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Yeah. Okay.
Unaona? Siku ya tatu ndio ilikuwa siku kesho yake ndio ilikuwa siku wanaofunga masaa ya kuwakuta wakiwa salama bila ajali yoyote, wamefanya kazi vizuri kabisa bila ajali.
Mm. Okay. Ah, okay. Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Hasa na mimi tayari jina langu lilikuwa limeshaingia kwenye system tayari.
Tayari. Mm.
Mzee ameshanifukuzisha kazi.
Okay.
Na tayari siku ya tatu naenda tu kukabidhi na kutoka. Hataki kabisa. Na bosi ameshamwambia.
Okay.
Sasa kumbe na mimi nikawemo kwenye yale masaa yaliyofungwa.
Mm. Ah, okay.
Nikaweka kwenye orodha kwamba kampuni fulani na lenyewe lina watu kadhaa.
Mm.
Kwa hiyo lenyewe wapewe fungu lao.
Okay.
Ile siku ya tatu naenda ukabidhi, na kweli nafukuzwa kazi, bado na mimi nikapewa hela yangu ya yale masaa.
Mm. Mm. Okay.
Nikapewa na ile ya siku moja nimeenda kule, kwa sababu kishaandikwa tu ilikuwa inaanza kuhesabu pale pale.
Mm. Mm. Pale pale. Tangu umeandika.
Tangu nimeandika. Wakapiga hesabu ya siku ambayo masaa ambayo nimefanya kazi, nikalipwa na yenyewe.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Nikatoa kama na laki 500.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kama na laki 5. Kazi nikafukuzwa ndani ya siku tatu, halafu nikapata na mahali ya laki ngapi?
Tano.
500,000.
Okay.
Tunamuona sasa Mungu alivyo.
Amen, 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 amen.
Nikasema kumbe Mungu ndio yuko hivi.
Eh, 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 eh.
Unaona? Kwa hiyo siku ya tatu ile imefika, yule mzee akaniwinda. Kwa kweli nilienda najificha sana.
Mm. Okay.
Sikutaka kuonana naye.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikajificha pale, nikatulia kabisa, nikamaliza, nikakabidhi, nikaondoka.
Mm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo nikawa nimemchenga yule mzee, hakuendelea tena kuniona.
Okay. Kazi uliendelea kufanya huko?
Amna.
Okay.
Ndio nikawa nimefukuzwa hivyo.
Ah, okay.
Unaona? Ndio nikawa nimefukuzwa kupitia huyu mzee wangu.
Sasa alikutafutia kazi nyingine?
Wapi sasa? Si ndio alikuwa anataka nikamate sasa nirudishe. Nikasali mwalimu, nikasalende kwamba je, unarudi Uislamu tukutafutie mazingira mazuri mengine au unaendelea wanifanyie nini?
Mm. Okay.
Ndio ilikuwa target hiyo.
Lakini hata ulivyokuwa kule sio kama walikuwa wamekutafutia kazi.
Hamna.
Si ndio ulikuwa una hela kwanza, unataka kwenda kwenye utajiri wa kishirikina.
Hamna, yani hamna. Yani hamna hata, yani basi tu ni vitu ambavyo kwa kweli ukivifikiria
Eh. Mm. Nafikiri vitu vingine vinahitaji ufahamu tu wa kawaida, yaani wa kawaida, akili tu za kawaida, kwa sababu huwezi mtu katoka eti imani fulani kaenda imani nyingine alafu kaanza kutaka kumuua au yani umchukie ya nini sasa?
ni ufahamu tu.
Wewe akili yako inakuwa iko sawa bana?
Ni kweli, ni kweli.
Yaani wewe yaani ukisikia mtu ametoka imani fulani alafu ameenda imani nyingine tu wewe uchukie. Sasa maisha ya mtu, kama mtu anaenda, wewe hata kama unasema huyo umepotea, unaenda wapi? Si anaenda yeye huko, wewe unaenda wewe kwani?
Ndio, ndio. Ndio, ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine vinahitaji tu ufahamu wa kawaida. Unajua Afrika tuna mambo mengi, akili zetu nyingi zinakuwaga haziko sawa, na ndio maana wengi wanagombana kwa sababu ya mambo ya dini.
Sawa kabisa, ni kweli.
Mtu anakuchukia, anakutenga, anamkataa mtoto wake kwa sababu ya mambo ya kiimani. Umeelewa?
Ni kweli.
Wakati mtu yoyote anayekufa anaenda mwenyewe peke yake, wala haendi wala yani huu mwingine kwenda huku, wewe kumzuia, sijui kuleta huku, sijui itakusaidia nini, hamna. Umeelewa? Kwa hiyo ni hatuna ufahamu wa kikawaida tu hata wa elimu hizi za kidunia, kwa sababu angalau ukiwa na IQ kubwa, uwezo wako wa kufikiria unakuwa ni mpana, hekima, busara ni nyingi, uwezo wa kupambanua vitu.
Ni kweli.
Umeona eh? Tuendelee sasa pale. Nini kiliendelea? Umelipa mahari.
Baada ya kupata sasa ile 500,000 ya mahali,
Mm. Mm. Okay.
nikawa nimefurahi, nikafanya process, nikapeleka mahali, na nilipofika kule niliomba sana, nililia sana, nikamwambia mzee, mimi niko peke yangu,
Mm. Mm. Okay.
Okay.
sina ndugu.
Mhm.
Kwa hiyo naomba nilicho nacho ukipokee.
Okay.
Yule mzee akawa ameniambia tunipe 250,000 mahali ile.
Okay. Mm.
250,000, na nilikuwa nimebakiza kama 200,000, maana ile 50 sasa ilikuwa ni kwa ajili ya usafiri, na mambo mengine.
Mm. Okay.
Kuna hela ilihitajika ya nguo ya mama mkwe, nikainunua.
Mhm. Mm.
Unaona, nikamaliza.
Mm.
Nilipomaliza kule nikarudi, nikasema safi, sasa hivi ya safi.
Okay.
Kwa hiyo process za harusi zikaanza.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kadi hakuna cha kadi.
Mm.
Nani wa kushika mkono hayupo.
Mhm.
Kwa hiyo wewe ndiyo wewe.
Mhm.
Katika ile hela ya mahali ile hela ya nani ya ile 500,000 nikawa nimebakiza kama laki na kitu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nilichokifanya nikaenda kununua mchele, nikanunua na maharage.
Mm. Okay.
Hela ikawa imeisha.
Mhm.
Hela iliyobaki nyingine nikaenda kununua, nikaenda kushonesha ingalau kasuruali, nikanunua na shati.
Okay. Mm.
Basi
Mm.
hiyo bati nyingine nikaenda kumshonea yule mama gauni ambalo atavaa kwenye harusi.
Mm. Mm. Okay.
Maana kulikuwa hakuna uwezekano wa kuvaa shela wala sijui wa kuvaa suti wala hakuna.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ikalazimu hata viatu sikuwa navyo.
Okay.
Na pia nikamwambia mchungaji, mimi tayari. Nikamwambia tayari eh.
Mm.
Akaniuliza umefanya nini? Nikamwambia nimefanya hiki, nimenunua hiki, nimenunua. Kwa hiyo harusi tunaipigaje?
Mm.
Hamna hata mboga. Nikamwambia baba, hakuna cha uwezo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapiga wali na maharage, itakachowezekana hicho hicho.
Okay. Okay.
Sasa akaniambia hivi, kuna wenzio hapa tena na wao wanataka waunganishwe.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndoa zenu mziunganishe wote pamoja, tuzifunge pamoja.
Ziwe siku moja. Okay.
Unaona? Kwa hiyo kutaneni mkae mnafanyaje?
Mm. Okay.
Sasa tukajikuta wote tuna hali moja.
Mhm.
Unaona? Ila wenzangu wakawa afadhali.
Mm.
Unaona? Kiatu cha harusi sina.
Okay.
Ikalazimu mmoja aniazime ili nifungie harusi.
Okay. Okay.
Unaona baba?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema sawa.
Mm.
Process zikaendelea namna hiyo. Basi nikajitahidi sasa kwamba ngoja tu nipeleke hata taarifa, nitume taarifa kwa mama yangu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Katuma taarifa, mama, siku fulani kuna hiki na hiki.
Mm.
Kama itawezekana basi uzulie kama mama mzazi.
Okay. Okay.
Yule mama akaona kama vile aibu fulani, anasema sasa nikiacha kwenda itakuwa sio vizuri.
Mm. Okay.
Kwa akatafuta na mdogo wake na wengine, unaona, wakaja kuja ile siku ya harusi.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Sasa siku ya harusi
Mhm. Mm.
wakati tuko pale mbele tunafungishwa, huku nyuma ametuambia kwa hiyo tunapika nini?
Mm.
Kaambia pikeni chakula kilichopo, wali na maharage.
Okay.
Tunamaliza ndoa tunakuja kula wali na maharage.
Okay.
Kaniambia Ezekiel, kwa hiyo nafanya, naambia hivi ni hivyo hivyo, pikeni madam mimi nipate mke.
Okay. Mm. Okay.
Kweli
Mm.
wakaanza process za kupika wali na maharage.
Okay.
Unaona?
Mm.
Maliza pale, si tukaenda kukaa mle kwenye nani, kwenye ndoa.
Mm.
Tumeanza process za ndoa, tukamaliza process za ndoa.
Yeah. Mm.
Sasa wakati hatujamaliza, akatumwa mtu kuja pale kwangu.
Mm.
Akaniambia, akaninongoneza kwamba kuna mtu anakuhitaji, yuko nje ananihitaji.
Okay. Mm.
Nisema nimefanyaje hapa, siwezi kutoka.
Mm. Mhm.
Akaniambia geuka tu nyuma hapo kwenye mlango umuone.
Mhm.
Nikageuka nyuma kwenye mlango, yule bwana ni baba mmoja hivi, akaninyoshea tu mkono namna hii.
Mm. Okay. Okay.
Sikumuelewa ni nani. Akaninyoshea tu mkono namna hii, halafu akaniambia endelea, kwa ishara tu ya mkono, endelea.
Mm. Okay.
Sasa sikujua kinachoendelea.
Okay.
Kumbe huku nyuma ameenda kwa kina mama, akawachukua kina mama kama wanne, wakaenda mpaka buchani, akanunulia kilo 70 za nyama, unaona, akapeleka akatoka hapo akaenda kwenye duka la nani la vinywaji, wakachukua kreti 5 za soda, akaleta pale akarundika, alafu yeye akapotea.
Mm. Mm. Okay. Okay. Okay.
Sikumuona tena yule baba.
Na hamkuwahi kujuana.
Hamna mpaka leo.
Okay. Sawa.
Nashangaa tuko pale mbele tunaendelea na kati hiyo, nashangaa tu soda zinawekwa hapo, zinawekwa hapo.
Mm.
Sasa nani tena kaleta soda hapa?
Mm.
Kuna nini kilichoendelea?
Eh.
Tumemaliza pale, mara chakula, mara nyama.
Mm.
Akasema, kuna kitu gani?
Imekuwaje hapa?
Kuna muujiza gani umefanyika hapa?
Okay.
Unaona? Yule mama akaja akaniambia hivi, yule baba aliyekunyoshea mkono namna hii, anasema ndio amefanya haya.
Okay.
Halafu hatujui au unamfahamu?
Okay.
Nikamwambia simfahamu, mimi nilikuwa humo ndani. Akasema ndio amefanya haya.
Okay.
Basi kwa kweli waliofika siku hiyo tukashangilia sana, wakanywa, wakala, ikawa ni sherehe ambayo kwa kweli ni njema.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikatokea kwa design hiyo.
Mama alikuja?
Mama alikuja.
Ilikuwaje mlipoonana kwa mara ya kwanza?
Mama alikuja pale, japo alinikuta niko kwenye process hizo za harusi, kamaliza harusi, kesho yake tumemaliza ndio tukaonana.
Okay.
Unaona? Kwa sababu hata mchungaji na mama mchungaji alikuwa hajamuona mama yangu.
Okay.
Alipomuona tu kesho yake hivyo nasalimiana. Yaani wakati wamekaa kwenye kamti hivi, wamekaa pamoja hivi. Mchungaji alikuwa hajamuona mama yangu siku hiyo. Siku hiyo ndio akamuona.
Okay. Okay.
Wanaongea hapo, alipokuja kutoka ananiambia, Ezekiel, mama yako sio wa mchezo. Nikamwambia vipi? Umemuona sio wa mchezo. Yaani nimekaa hapa tu tulikuwa tunashindana kwa mamlaka alionayo.
Okay. Okay.
Nimeamini sio wa mchezo. Nikamwambia baba, nilikuwa nakueleza.
Okay.
Ndio nilikuwa nakueleza haya, ndio nafikiri umeyaona. Nasema sio wa mchezo kumbe.
Yeah.
Basi wakawa wameagana hapo, mama akarudi. Aliporudi na mimi nikaendelea na maisha.
Okay.
Nikajua sasa labda kuoa kwangu ndio kutanipunguzia mambo mengine.
Okay.
Kuoa kwangu labda ndio nitapunguza, nitaanza maisha mapya mengine yenye utulivu sasa fulani, ingalau na mimi nijisikie raha, niko ndani ya wokovu.
Yenye utulivu fulani. Okay.
Nilifikiria hivyo, kumbe ilikuwa tofauti kabisa.
Mambo yalikuwa tofauti.
Yalikuwa tofauti kabisa.
Okay.
Yalikuwa tofauti. Sasa hiyo ni upande mwingine.
Okay.
Kumbuka haya mambo yalikuwa yanaenda awamu kwa awamu.
Okay.
Wakati yanaendelea hayo, huku nyuma tulikoacha kwamba huku walikuwa wanajipanga kwamba tukamshambulieje huyu mtoto.
Okay.
Unakumbuka kwamba tukamshambulie vipi?
Nakumbuka. Tumalizane naye vipi?
Ehe, maana sasa anataka kutuchanganya.
Okay.
Unaona? Sasa kabla hawajaleta mashambulizi, alitumwa kijana mmoja kutoka kule kuja kunitafuta, kwa sababu walikuwa wanakuja kinyemela ili kupaka kunipata.
Okay.
Walikuwa hawaji kujionyesha kwamba ni Waislamu ama wakoja. Walikuwa wanakuja tu wanatafuta mtu kama vile rafiki.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wakifika pale, mzee anawaelekeza kwamba msubiri tu hapa tumwagize aje. Anakuja pale, namkuta pale kanisani. Anaanza kuniambia, bwana hebu njoo pembeni kidogo.
Okay.
Mimi nimetumwa. Umetumwa nini? Nimeambiwa hivi, uende ukajisalimishe.
Okay.
Kama unataka kuishi na kuendelea kuishi ukajisalimishe. La sivyo watakuzika sasa hivi.
Okay.
Nikamwambia ndio wamekutuma hivyo? Anasema kabla hawajafanya mambo. Kasema ndio hivyo? Anasema Kwa mimi nimetumwa nije nikutayarishe kabisa ujue kinachoendelea.
Okay.
Nikamwambia sawa. Wewe nenda. Toka pale. Nikamweleza mchungaji, mchungaji, kuna taarifa hizi na hizi na hizi nimeambiwa nijiandae. Lolote linaweza ikatokea. Kweli? Nasema Basi tuendelee kumuomba Mungu. Kaendelea kumuomba Mungu pale. Na kweli nikawa sikwenda.
Okay.
Nikawa sikwenda kabisa. Lakini kilichoanza kunitokea mimi, kilianza kunitokea kitu kingine sana.
Okay.
No, kitu kingine.
Nini?
Kitu kingine kabisa tofauti. No, kilianza kunitokea.
Okay.
Kuna jini moja lilitumwa kwa ajili ya kuja kuninyonga.
Okay.
Tumwa kuja kuninyonga kabisa. Unaona? Lile jini tulikuwa tunaliita jini Shamsa. No, ya jini Shamsa.
Shamsa.
Na jini hili ukisoma kwenye Korani kuna sura moja inaitwa Washamsa wa Dhuhaha wa Laili za Taraha.
Okay.
Sasa ukisoma ile Washamsa wa Dhuhaha anasema naapa kwa jua linalotoa mwangaza.
Okay.
Ukisoma pale kwenye Korani.
Okay.
Sasa maana ya ile Shamsa ni jini jua lenye nguvu ya kukausha kitu.
Okay. Okay.
Unaona? Hili jini lina uwezo mkubwa na hata lilivyokuwa likitumika halitumwi kwa kubebwa.
Okay.
Maana ukilipeleka kwa kubebwa lina uwezo wa kukausha we mwenyewe.